Siogope. Si tunatoa elimu, hata wewe utatoka hapo umebadilika, sio? Sasa wewe unatumiwa. Kwa hiyo wananchi wa wakati huo, hebu fikiria mwaka 47 wakakasirishwa sana na mambo yale, wakafanya nini? Mbegu za karanga zikaletwa kutoka Ulaya kuja kupandwa. Watu Wanachingwea, brave people, watu wenye akili, wakasema hawa tukitumia maguvu watatumiza, wana bunduki wana nini. Wakachemsha zile karanga usiku, wakakoka moto, wakaweka maji kwenye mapipa, karanga zikachemshwa. Alafu asubuhi wakaenda kupanda, karanga zimechemshwa. Mzungu mkoloni mshenzi anasubiri karanga ziote, karanga iliyochemshwa haiwezi kuota. Mvua ikanyesha masika, karanga ikuota. Kwa mzungu akala hasara mwaka 47. Watu wakang'oa reli hapa Nachingwea katika mapambano ya reli iling'olewa hapa ya mzungu. Uongo kweli? Ili mzungu ashindwe kusafiri kuja hapa. Kwa wazungu wakarudi kwenye bunge lao mwaka 51, wakapata hasara wakati ule mabilioni ya fedha. Kwa bunge la Uingereza likajadili, likasema huu mradi ni nani starter, haufai, kwa hiyo tuuondoe. Kwa hiyo wakaondoa ule mradi. Sasa ndugu zangu, tuko zama zile zile za ukoloni, tunatawaliwa na watu wale wale. Inasikitisha kwamba watu wa mwaka 47 walikuwa na akili na ujasiri kuliko sisi leo tunaojiita tumesoma. Wakati kule hakukuwa na simu hizo mnazoangalia hivi, hakukuwa na TV, hakukuwa na simu, hakukuwa na gari lakini the brave people ambao hawakukubali kutawaliwa walifanya kila liwezekanalo kuondoa mkoloni. Leo sisi tunaogopa, tunaogopa polisi hapa, tunaogopa Samia amejiweka madarakani, wameua watu, maelfu ya watu, wanawadanganyeni miaka nenda miaka rudi kwamba watabadilisha maisha yenu, watawajengeeni barabara, watawaleteeni maji. Kusini imetengwa kwenye nchi hii. Tumekuja kuzungumza na nyie muelewe haya mambo kwa ajili ya maisha yenu. Sisi wengine tumejitoa, tuko mbele, tumekubali watoto wetu wawe yatima wakati wote, tumekubali wake zetu wawe wajane. Maneno tunayoyasema hapa hayawafurahishi hao watu. Hatusemi matusi, lakini kwa sababu ni majizi, wanajua tunapowafungueni macho mtaamka usingizini. Wanatuchukia, hawatupendi, wanatamani kutuua. Tunalindwa tu na Mwenyezi Mungu. Leo mwenyekiti wetu tunazungumza, alitakiwa kuwa hapa, hana kosa, yuko ndani siku karibia 400 na kitu, mwaka mmoja na miezi 4, Lissu yuko ndani, mtu aliyepigwa risasi 16, Mungu amemwokoa. Leo anamshikilia. Tukiamka limetokea lolote, watatuambiaje? Wataiambiaje nchi kama sio kwamba wanataka kuichoma kiberiti nchi? Tuliwaonya hivyo hivyo kwamba msiende kwenye uchaguzi bila mabadiliko, kwa sababu kwani mnaogopa nini? Kama CCM mna nguvu, mnaogopa nini? Bwana Fande, wewe unayekutuma kule wanaogopa nini? Waulize. Uwanja ulingane, ndicho tunachosema. Uwanja ulingane. Haiwezekani mechi ya Simba na Yanga refa atoke Yanga, Simba hawezi kubali kucheza hiyo mechi, haiwezekani. Tunataka uwanja unaolingana. Kama kuna mashehe hapa, neno la Mungu linawatuma kuhubiri haki hiyo, sio kuwa na upande wa kutetea uovu. Kama kuna viongozi wa dini hapa, Wakristo si nani, semeni ukweli huu. Watu hao wameshindwa na hawezi kuongoza nchi hii. Na wazungu wanasema insanity, wenda wazimu, is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Wenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia hizo hizo na kutegemea matokeo tofauti. Huo ni wenda wazimu. Huo ni Walikuja hapa wakati wa Mkapa, wakawaambieni nyinyi, tuchague sisi barabara ya kutoka Masasi Nachingwea Liwale itawekewa lami. Akapiga kumi zake akaenda. Akaja Kikwete, hali mpya, si nguvu mpya, maisha bora kwa kila Mtanzania. Tuchague barabara ya kutoka Masasi Liwale Nachingwea itawekwa lami. Akapiga kumi zake akaenda. Akaja Magufuli, tuchague barabara tena, yeye alikuwa amezikariri kilomita 175. Akapiga yake, Mungu akamchukua na yeye kwa mambo aliyokuwa anafanya. Amekuja huyu mama. Mimi nikiwa bungeni nakumbuka hii barabara inajadiliwa tarehe 16 Juni mwaka 2023. Tarehe 16 mwezi Juni, mwezi wa sita kama leo, tarehe 23, 16 I mean. Wakakaa wakasaini mkataba. Nasema uongo che? Nasema uongo? Miaka mitatu iliyopita wameweka sijui mkataba sijui na kampuni gani, barabara inaanza kujengwa. Mkaja hapo mkaitwa, chezewa viuno nini. Leo nimepita hapo mahandaki, mahandaki. Na hiyo serikali hiyo ambayo inaua watu, inang'ang'ania madaraka, barabara ndio hii. Kusini, kusini. Hiyo serikali hiyo inayoua watu ibaki madarakani, kwenye budget hii takataka wanaopitisha wanaita budget, kwa sababu sio budget ya wananchi, hawajachaguliwa, hawana uhalali hata wa kukusanya kodi kwa sababu hawajachaguliwa. Wazungu wanasema no representation, no taxation. Kama hakuna uwakilishi, hakuna kulipa kodi. Ndio utaratibu wa dunia. Wewe unalipa kodi kama una mwakilishi. Mwakilishi, mbunge, diwani aende badala yako. Iko hivi, nyie wote mnastahili kuwa wabunge. Ukajiwakilisha, useme sina maji, ukaipelekea serikali inayokusanya kodi yako. Ukinunua kiberiti kodi, ukinunua maji kodi, chafya tu ya Mungu ndio hatulipii kodi kwenye nchi. Kila kitu kodi. Ili hela yako hii isiliwe, iende kwenye kazi, inatakiwa ukaiangalie. Sasa watu Wanachingwea wote, Walindi wote, wa Mtwara wote, Watarime, wa wapi, hatuna ukumbi mmoja wa kutosha tukae pale. Kwa hiyo tunachagua mtu mmoja anaitwa mbunge kwa niaba yetu, akaangalie kinachopitishwa kina maslahi na sisi. Je, barabara imo ya kwetu? Kama haimo, apige kelele kwamba mimi sipitishi hili jambo, watu wangu hawatakubali kwa sababu maslahi yao hayamo. Mimi sipitishi kama hakuna mradi wa maji. Ndio maana ya bunge, mamangu, muelewe haya mambo. Ndio maana ya kuwa na mbunge. Ndio maana unaamka asubuhi upange foleni ukatume mtu aangalie maslahi yako. Wazungu wanasema kama hamna hiyo nafasi hamna kulipa kodi. Sasa nyie watu wa Mtwara na Lindi, watu wema, Mungu amewajalia rasilimali za kutisha katika nchi, lakini umaskini wa Mtwara na Lindi ni wa ajabu. Unakuja hata Lindi haijawahi, hakuna hata uwanja wa ndege Lindi, mkoa huu. Sehemu ya kulala ni majanga Lindi. Sasa ndugu zangu, hiyo barabara ilitegemea kujengwa mwaka 2025. Hawa watu wamepitisha bajeti hii ya sasa, fedha za usafiri trilioni 1. Trilioni. Sasa hapa tutaenda taratibu. Mimi ni mwalimu na mimi huwa nafundisha. Iko hivi, kilomita 1 ya lami, kilomita 1, hiyo barabara ya kutoka Nachingwea mpaka Liwale ina kilomita 175. Kilomita 1 ya lami inajengwa kwa shilingi milioni 500, lami nyepesi hiyo kama ya kijingajinga hiyo walioweka mjini hapa, hiyo ambayo ukipiga teke hivi inaruka juu, inajengwa kuanzia milioni 500 mpaka 600.
Lami ya kiwango kile wanachojenga USAID. Kama mmewahi kwenda kwenye mikoa ambayo wamejenga barabara ya kiwango cha Marekani, inajengwa kwa milioni 800 mpaka bilioni 1. Sasa bilioni 1 mamangu ni milioni 1,000. Bilioni 1 ni milioni 1,000. Yaani uhesabu shilingi 100 zifike laki, laki moja mbili tatu ziwe milioni, milioni moja mbili tatu kumi, kumi ishirini thelathini, mia, mia moja, mia mbili, mia tatu, mia nne, mia tano, 1,000 ndio bilioni 1. Sasa kwenye trilioni 1 kuna bilioni moja moja ambazo ni milioni 1,000 ziko tena mle ndani 1,000. Kwa wao wametenga trilioni 1 kwa ajili ya safari. Samia anaenda si wapi, mawaziri wanakuja hapa na magari 20. Amepita na msafara mkubwa, hela yako wewe, sio? Jamani, mama yetu. Sasa kilomita 1 ya lami bilioni 1 ambayo nimewambia ni milioni 1,000. Kwa hiyo hiyo barabara inahitaji bilioni 100 na kitu kuijenga, ambao kwenye trilioni 1 waliopanga wangechukua bilioni 175, bado zingebaki bilioni 850 wawajengeni hiyo barabara. Wao wametenga kwa ajili ya safari, magari ya kwenu, mafuta ya kwenu, kula posho, kugawana. Siku hizi unasikia waziri mkuu anazunguka, si ndio? Mmemsikia Mwigulu Nchemba anazunguka. Na juzi nilisema hili, wakasema huyu anasema waziri mkuu anazunguka. Waziri mkuu anazunguka eti watu wanaleta matatizo. Mtu anamwambia mimi nimeachwa na mme wangu. Ehe, kwa hiyo amekuachaje? O, mimi si nilikuwa na mpenzi wangu amenipa mimba ameniacha. Kuna ujinga kwenye nchi hii ambao haujawahi kutokea kwingine kokote kwenye dunia hii. Yaani waziri mkuu anasuluhisha mambo ya ndoa. Kwenye kila wilaya kuna afisa ustawi wa jamii. Uongo kweli? Kama afisa ustawi wa jamii ameshindwa kufanya kazi ya kusuluhisha ndoa, askari hao wana kitu kinaitwa dawati la jinsia. Mama wewe askari, si mna dawati la jinsia nyie? Kila wilaya lipo. Au unasema uongo bwana bosi? Si mnalo hilo? Sasa waziri mkuu anasuluhisha ndoa, si mtu amepigwa mimba. Hizo ndo fedha ambazo zingepengewa mafuta. Waziri mkuu anakuja na magari si 30, mle ndani kuna maafisa kibao wanalipwa posho, wameweka mafuta, wanalala hoteli, anakuja kusikiliza ndoa. Na wanafanya hivi kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu hawana mradi hata mmoja wa kwenda kuzindua. Zamani waziri mkuu utamwona anazindua barabara, na hiyo hata sio kazi yake, lakini walau amekwenda kuzindua si jengo. Leo waziri mkuu anazindua ndoa. Tuna nchi hapa. Alafu anakuja hapa anaambia CCM juu, juu zaidi. Huko juu anafanya nini huko? Huko anakaa Mungu, hapa ndio kuna shida, hapa chini hapa. Watu hawana maji, watu hawana barabara, wao wanaenda juu kufuata nini? Jioni kama saizi wanakuimbieni eti sasa kumekucha. Kumekucha saizi saa 12 jioni. Na unakuta na mtu amepewa ka t-shirt kamechorwa Samia. Hey, jogoo limeisha wika Dodoma. Useless. Ujinga mtupu. Ujinga mtupu. Na tukiendelea hivi tutachukua miaka 1000 chini ya hao watu. Wanawapa watoto wenu elimu matope tu. Hii kusini, Lindi na Mtwara. Kwanza nchi hii tuliambiwa wakati wa kutafuta ukoloni, kuondoa wakoloni, tunataka tuwaondoe wakoloni wazungu, sio kwa sababu ya rangi ya ngozi zao, alituambia Mwalimu. Tuwaondoe kwa sababu wameshindwa kuwaondolea Watanzania ujinga, umaskini na maradhi. Mambo mangapi ndio yaliyosababisha tuondoe wakoloni? Na tulipowaondoa Mwalimu akasema Sema ili nchi hii iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Watu tunao milioni 65. Sisi ni nchi karibia ya nne kwa kuwa na watu wengi Afrika, na kwenye Afrika Mashariki hakuna nchi inatufikia wingi wa watu. Ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukizichanganya pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu nimewambia ngapi? 945. Kwa hizo nchi nne zinaingia Tanzania mara moja na kubaki chenji. Sisi ni nchi pekee duniani inayozalisha madini yanaitwa Tanzanite. Hakuna nchi nyingine. Mbuga yenu ya Selous hii mnayolalamika kuhusu tembo ni mbuga kubwa namba moja kwenye dunia, ndio hakuna mbuga nyingine kulinganisha nayo. Ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ni nchi yenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, Ziwa Victoria. Ni nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, Ziwa Tanganyika. Ni nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani. Ni nchi ambayo ina madini ya makaa ya mawe. Ukienda Masasi pale, maroli hawa mjai kwenda Masasi pale kwenye kale kabarabara muone yanapita kwenda bandarini. Ni nchi ambayo tuna bandari, tunazungukwa na nchi saba landlocked: Zambia, Kongo, Malawi, Uganda, Rwanda, Burundi na Ethiopia, Sudan, zote. Ili mtu aendeshe gari Kongo, inapita kwenye maji yenu ya bahari. Ili asafirishe mzigo wake kutoka Kongo uende Ulaya, inapita kwenye. Mungu amekupa maji, wewe ni kujenga gati ukae pale, fedha zinaingia bure, maji hayaishi kesho wala leo. Na hiyo nayo Samia Suluhu Hassan eti hawezi kuiendesha, amewapa Waarabu. Yaani hiyo bandari alijenga Mwalimu. Ile bandari ukisikia ni kama stendi ambapo meli zinasimama, zinakulipa wewe pesa. Alijenga Mwalimu kwanza, kabla ya Mwalimu walijenga wazungu kusafirisha mizigo yao. Mwalimu akaiendeleza, akaja Mkapa akaiendeleza, Kikwete akaiendeleza, Magufuli aliiendeleza zaidi. Sisi tulibishana Magufuli sana kwenye masuala ya demokrasia, na haya tunayopitia ni kwa sababu yake partly. Tulisumbuana sana, lakini aliendeleza ile bandari, akanunua mitambo mipya. Mwaka 61 tunapata uhuru, tuko milioni 8. Waarabu wa Dubai wako 70,000, sisi milioni 8, wao 70,000. Leo wako